Kwanza nataka yani kwanza kuna vitu vingine vinachekesha. Sasa mtu kama Paula kashaachia sana mavitu yake kwanza jamii yenyewe ishamtizama kushoto. Anaenda chuo kusomea nini? Tena mtu kama yule kweli mimi nikamwachie mdombwindo anipigie sindano kweli mtu kama yule sidharau. Kwa sababu mtu mwenyewe kwanza kazoea kuishi kwa mitandao. Haya unampeleka haya anakwenda kusomea nini? Na Mbaruti umpeleke akasomea unesi, afu apewe kazi eti nani Muhimbili. Si kichekesho kweli kwa kweli. Kwa sababu kuna watu wana kazi zao, kuna watu wanatania kazi na kuna watu wanatania elimu. Kwa sababu mtu kama yule Paula kwanza anaonekana yeye mwenyewe mtu wa klabu, kasha kunywa kunywa, starehe zote anazijua. Yaani starehe zote anazijua yule. Yaani yule anazijua yule, ana dunia mbili yule. Binti akishafika hatua anafika kwenye mitandao na nyonya na mate na wanaume anapost post picha, yule tayari kashakuwa mtu wa dunia mbili. Dunia mbili wewe mwenyewe unaijua, yani dunia mbili.
Ipi na ipi sasa?
Dunia mbili unaijua mwenyewe, watu walishageukaga mawe. Mimi sitaki kuongea sana. Wale wanajua sana dunia mbili wasitongopee. Asikongopee. Yaani sasa hivi asikongopee kabisa. Watoto wameharibika, mabinti wa kike wameharibika wengi sana. Wanataka kuishi kistar lakini ustar wao. Alafu mimi naona hapa hakuna superstar Bongo. Superstar mimi ninapoona hapa, yani nikiangalia tu kwa haraka haraka,
Hata Diamond Platnumz
superstar Diamond, superstar Harmonize, superstar Alikiba. Lakini hawa waliobaki wengine hawa hakuna kitu.
kajamba nani tu, sio?
Superstar ni mtu yule ambaye hapa unaweza kukaa hata Alikiba ukasikia anaitwa njoo bwana. Sema bwana, nauli, treni anapanda bure, ndege bure, anaweza kaenda zake Dubai, ana mialiko mingi mizuri. Sasa superstar rafiki yangu, hata kama ukisema mimi superstar Bongo Movie, unaishi Buza, superstar unaishi Buza.
Anaishi Buza.
Hata kama Buza kule sawa, lakini superstar hata account haicheki maana yake nini? Superstar gani? Mimi vitu kama hivyo bwana, kusema kwamba ana pesa nyingi, gari lenyewe anatembelea moja lile lile. Unajua Watanzania tuna kitu kimoja, ukitembelea Clown au ukitembelea ST unaona maisha umeyatoa. Kwa kweli kiukweli mtoto hawezi kulisi ST. Mtoto hawezi kulisi yani kulisi aliteza. Hata Kanumba mwenyewe alipofariki saliachaga ule mgali wake uani alopewaga yeye na Lei nani pale nani steps. Lakini angalia mama Kanumba sasa hivi anashindana na madaladala na request Uber kama kawaida, vibajaji kama kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kalisi akanania kalisi. Mtu analisi nyumba, hawezi kulisi gari hata siku moja. Yaani kwamba nanunua magari ili nionekane na mpira fulani eti na gari fulani na gari fulani. Hakuna anayelisi gari. Hata ukitembelea trekta mjini unafika tu. Maisha yale yale. Kinachotakiwa tu kwamba yani wewe ugangamali wako unawatafutia watoto, watoto unawatafutia ili unajua kwamba watoto watalisi viwanja, watalisi. Unajua mtoto akilisi ardhi safi sana. Wewe mjengee mtoto nyumba tu, usimwekee hata madirisha. Atalisi tu. Hakuna mtu ambaye eti mimi sasa hivi naenda kununua misofa milioni 5, milioni 6 eti kwa ajili nikifa mwanangu alisi. Hakuna kitu kama hicho. Urembo wangu ni ule ule tu, nikifa na ndo urembo wangu, navishwa sanda nzuri, navishwa miwani mizuri. Tena kama nikifa mtu kama mimi nataka nizikwe kidogo angalau hata na plate moja pembeni. Pembeni hapa kwenye jeneza lako na iko karibia kama ni chips, kuku, mayai nini fresh. Yaani unakufa, yani unakufa na chips, kuku, mayai fresh. Ndio mazingira yanayotakiwa. Lakini sasa wewe unakwenda kufa unazikwa na vitu vingine tofauti. Tena unazikwa na mziki mkubwa, saundi kubwa, matarumbeta. Mimi na mimi tofauti, siwezi kuishi hivyo kiukweli. Wale wache watafute hela tu. Wale wanatafuta hela, wale wanatafuta hela.